Na anaropokwa huku kwote, huku kwote. Na mimi naona itakuwa ya muhimu sana huyu mtu ambaye is a disgraced former deputy president akisharudi hapa Kenya, I think the first thing akiland hapa JKIA ni aangaliwe vizuri vizuri, apimwe akili yake, tujue kama hiyo akili iko sambamba. Na mimi niko na reason ya kusema ama namna gani jamani? Kwa sababu wewe unasimama on international platform, international platform, unaambia dunia mzima kwanza kwamba Kenya inashirikiana na Al-Shabaab. Eh? Wewe unasimama na akili zako kubwa ama kidogo, lakini kwa sasa tunaona ni kidogo. Unaambia dunia mzima kwamba Kenya inashirikiana na Al-Shabaab. Na hiyo hiyo Kenya hiyo hiyo ndio unataka wewe uongoze, ambayo unaambia dunia mzima iko na shida. You know, we cannot do politics on matters national security. It is not possible. It is not possible. Wewe unajua, mnajua Kibaki aling'ang'ana sana na mambo ya kumaliza mambo ya Al-Shabaab. Kweli ama uongo? Tulikuwa huku watalii ni shida kupata watalii. Wewe wakati unasimama kwa national platform, international platform, unasema Kenya iko na ushirikiano na Al-Shabaab. Hiyo ni kumaanisha kuambia watalii mchunge, watalii ambao wanatuletea pesa. Sasa hiyo pesa kama itatoka kwa watalii, itatoka kwa mifuko ya Wakenya. Meaning that by absence ya watalii, that gap is filled by Kenyan taxpayers. Na wewe
Hakuna venye Senate ya US itasaidia Kenya. They are not going. Now the motion in the Senate of US is a private members motion, not the Senate of the government motion. Hiyo ni ka motion ka mtu personally ameleta hapo Senate. And the conclusion will be not admissible. It will go that way. Because if you see the set standard of law in the national community, the procedure is not there. Now, and I will tell our former deputy president, even the Senate of Kenya is stronger than the US Senate in terms of articulation of matters of this country.
Saa hii yako US anaendelea kuchafua jina ya nchi yetu ya Kenya. Sasa sisi Wakamba watu tuko wazuri hivyo, tutafuatana na mtu aliyetolewa kwa serikali kwa sababu ya kulemewa na kazi? Tutafuata mtu anachafua Kenya? Mimi nauliza swali moja hapa Kilome. Sasa sisi Wakamba tumekuwa so cheap and so useless. Tufuatane na mtu alifutwa kazi kwa kushindwa na kazi?
And I want to even tell the Wiper leader. Mimi kwa sababu sisi tunapiga siasa ya heshima. And I still respect you because one day I also might be in one that similar position. Na ningetaka pia nipewe heshima. Lakini wewe ile jina ambayo umeweza kutengeneza, chunga isiharibiwe na watu ambao wanaropokwa ropokwa. Hiyo sio nafasi yako. By associating with such people, sasa hata wewe kiwango itakuwa imeteremka zaidi.
Two term, two term, two term, two term. God bless you.
Katika maumbo na kindu gitawa quantity na kingi gitawa quality. Na baani naona quality. Alama create ye mwanya twithana. Na ni Mheshimiwa Fabian ni is a senior politician. Nake Mheshimiwa Mwalyo ni mundu wa beat all odds nundu ni Mheshimiwa Mwalyo niwe withaa bishop witu katika mbunge na mutumia mutumia na tuya wa atumia ala atumia na ala mataya kinaa cha mwana. Na tui ithyoko twi timu nene na aheshimiwa big team na timu hiyo nthe tukite pamwe Agenda ni ya kwenda ukombo wa Kamba maitu poverty. Twithukuma under one umbrella ya musumbi witu na inde kila na nkaema kuendeesya andu angi, lakini finally no uo na kwa ni there are few people who tell us the truth na kwasya uwo ni mavinda maingi ni questions mukewa ni ivinda yitu ni yivikie ni chala ni thi, and you believe those leaders na wa mama believe final nukite baa na nthukuma kwa ngwatanio uyo ndutonyeka ni mundu umwe twithukuma twi ngwata, and you can see many of our members here. Nimuona mheshimiwa Kisu.
Yayai mweze mwenda ngukatangwa, mweze mwenda ngukwa kana kaviki kana kaviki kana kaviki mwelewa. Mimi nataka kusema.
We are flowing like a river going to Indian Ocean. We. Ule ni museo? Ekiwe tutam, ekiwe tutam. Tutam. Abeka ngini ye mheshimiwa kawaya kwa sababu ndo pekse, haya pekse, pekse. Mheshimiwa watu ni
Nenge Ngai ndaia. Asanteni. Ekaite boye. Mungu Baba.